VOT Media, tumechangamka.
Moja kati ya stori kubwa sasa hivi duniani ni kuhusiana na jaribio la kuuawa kwa Donald Trump ambaye ni rais wa 45 wa nchini Marekani. Of course pia ni mteule wa chama cha Republican katika uchaguzi wa urais mwaka 2024. Trump pia yupo kwenye kinyang'anyiro hicho akiwa anachuana vikali na Joe Biden ambaye ndiye rais wa sasa hivi wa Marekani. Sasa siku ya Julai 13, 2024, of course ilikuwa ni sehemu moja ambayo inaitwa Butler huko Pennsylvania nchini Marekani, wakati wa mkutano wa kampeni zake za uchaguzi mwaka huu 2024 alipigwa risasi au vipi, ama lilifanyika jaribio la kumuua ambapo risasi hiyo ilimjeruhi kwenye sikio lake la upande wa kulia. Aliyefanya jaribio hilo la kumuua alitambuliwa kwa jina la Thomas Matthew Crooks mwenye umri wa miaka 20. Of course ni Gen Z kabisa, kijana mdogo ambaye ni mkazi wa Bethel Park huko Pennsylvania. Na maafisa usalama na mashuhuda walisema kwamba jangili huyo alifyatua risasi kutoka kwenye paa fulani hivi moja ya jengo la jirani na uwanja huo wa mkutano, lakini pia imeripotiwa kwamba alitumia bunduki aina ya AR-15 na kufyatua risasi 8 kabla ya kuuawa na maafisa usalama wa kikosi cha kijasusi cha serikali, au sio? So imekuwa ni moja kati ya stori kubwa sana ambayo ina trendi sasa hivi duniani, kila mmoja akizungumza kwa nafasi yake kuhusiana na tukio hilo la majaribio ya kuuawa ama kupigwa risasi kwa Donald Trump au vipi? So ilisikika milio ya risasi kutokea sehemu hiyo wakati akiendelea na kampeni zake, ikiwa ni dakika 6 tu mara baada ya Donald Trump kuanza kuhutubia au vipi? Lakini watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini kikosi cha usalama labda hakikuhakikisha usalama zaidi mpaka mtu huyo akapata upenyo wa kufyatua risasi. Inasemekana kwamba mtu aliyefyatua risasi alikuwa nje kabisa ya sehemu hiyo ya mikutano na alipanda kwenye jengo, au sio, kwenye paa la jengo fulani ambapo ni hatua 200 hadi 400 inasadikika, ikiwa ni mita 61 hadi mita 112 kaskazini upande mwa sehemu hiyo ambayo mkutano ulikuwa unafanyika. Lakini at the end of the day mshambuliaji huyo alipigwa risasi. Niko na Mobin Yusuf hapa.
Naam.
Kwema kaka?
Kwema kwema.
Kwanza umesikia kuhusiana na hilo tukio. Ni moja kati ya tukio ambalo linatembea sana duniani hasa kwenye siasa. Na labda kitu ambacho mimi ninajiuliza hapa kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa Donald Trump, nini hasa ambacho kinatujia kupitia scenario hii mpaka sasa hivi?
Kwanza moja ni kutokuwa na umakini kwa walinzi wa Donald Trump. Kihistoria hawa walinzi ni Secret Service ambao wao wanawalinda maraisi, lakini pia wale maraisi ambao wamestaafu pamoja na familia zao. Kwa hivyo huwa wana kazi hii ya kuwalinda. Hata Rais Obama naye anao walinzi wake ambao wanamlinda. Kwa hiyo nadhani katika tukio hili ni kwamba kutokuwepo na makini, lakini tuwashukuru FBI kwa upande wao ambao waliweza kumuokoa na bila shaka anaendelea vizuri mpaka sasa.
Yeah, vyanzo vya taarifa vinadai kwamba Donald Trump yuko sawa, lakini pia atakuja kutoa neno hasa kwa hiki ambacho kimefanyika. Labda matukio kama haya hasa kwa upande wa Marekani, kushambuliwa kwa marais na vitu kama hivyo, labda kumekuwa kuna mwendelezo ama huko nyuma alishawahi kutokea matukio kama haya?
Matukio kama haya kwa nchi ya Marekani ni matukio ya kawaida kutokea, haswa katika kipindi hiki kuelekea katika uchaguzi, muda huu wa kampeni. Hatuwezi tukatupa lawama kwa sasa kwa Joe Biden, lakini to trace back matukio mengine ambayo yamekuwa yakitokea ya kupigwa risasi kwa marais pamoja na mengine tangu kipindi cha Lincoln hadi sasa kwa Trump. Kuna matukio kadhaa ambayo yamepata kutokea, na tukio la kwanza maarufu ni la Ronald Reagan ambaye yeye ni mwaka 1981. Rais Reagan Alipigwa risasi na kujeruhiwa vibaya alipokuwa akitoka kwenye hafla katika hoteli ya Hilton mjini Washington. Mshambuliaji alikuwa John Hinckley Jr ambaye aliruhusiwa kuachiwa huru bila masharti mnamo mwaka 2022. Hivyo aliachiwa huyu. Sasa ukiona huyu amejaribu kufanya hili, unaweza ukasema kwamba kama yule aliachiwa, basi mtu anakuwa uhuru kufanya tukio kama hili kwa rais, kwa sababu wa kwanza aliachiwa. Kwa hiyo hata huyu angekamatwa huenda angeachiwa. Lakini rais mwingine ni George Ford mnamo mwaka 1975. Rais George Ford aliponea bila kujeruhiwa katika jaribio ama majaribio mawili ya mauaji ya wanawake mnamo Septemba 1975. Wanawake ndio ambao walijaribu kumuua mara mbili rais huyu mnamo mwaka 1975. Walijaribu mara ya kwanza, baada ya siku 17 tu wakajaribu tena kumuua, lakini aliponea chupuchupu na hakuwahi kujeruhiwa. Lakini rais mwingine ni George Wallace, huyu ni mnamo mwaka 1972 akiwa katika kampeni za kuteuliwa kuwa mgombea wa kiti cha urais wa Democratic. Wallace alipigwa risasi 4 na kupooza maisha yake yote katika jumba la maduka huko Maryland nchini Marekani. Rais mwingine pia ni Robert F. Kennedy, huyu ni mnamo mwaka 1968 kakake Rais John F.
Robert Kennedy.
Kennedy Robert, ambaye alikuwa anawania uteuzi wa urais wa chama cha Democratic, alipigwa risasi na kuuawa katika hoteli ya Ambaroda mjini Los Angeles, California kule. Lakini pia John F. Kennedy mwenyewe pia mnamo mwaka 1963 alijaribiwa kuuliwa lakini ilishindikana. Lakini pia Franklin D. Roosevelt huyu mnamo mwaka 1933 akiwa rais mteule, Franklin D. Roosevelt alikuwa mlengwa wa jaribio la mauaji huko Miami, Florida. Hakujeruhiwa, lakini meya wa Chicago Anton Cermak aliuawa katika shambulio hilo la siku hiyo. Lakini rais mwingine ni Theodore Roosevelt mnamo mwaka 1912, yeye pia alijaribiwa kuuliwa. Lakini pia William McKinley mnamo mwaka 1901, rais huyu alipigwa risasi na kuuawa na mwanavuguvugu Leonard C. Zogrezi huko Buffalo, New York. Lakini pia Abraham Lincoln, huyu ni mnamo mwaka 1865 Abraham Lincoln aliuawa na John Wilkes Booth, mwigizaji mashuhuri huyu na mshiriki wa muungano katika wakati akitazama mchezo uitwao Our American Cousin kwenye ukumbi wa Ford Theater huko Washington. Mshambuliaji huyu Booth siku chache baada ya muungano wa kibaguzi wa Confederate kusalimu vita vya wenyewe kwa wenyewe, alikuwa sehemu ya njama kubwa iliyojumuisha majaribio ya kumuua makamu wa rais Andrew Johnson na waziri wa mambo ya nje William Seward. Kwa hiyo hawa ni baadhi tu ya marais ambao walishajaribiwa kuuawa, lakini wengine pia waliuawa. Niseme kwamba jambo hili ni la kawaida kule nchini Marekani. Wakikuona kama kuna namna fulani hawakuelewi, wanaweza wakasababisha tukio lolote kwako, kwa familia yako, kwa kaka zako na watu wengine kama hao. Tumeshuhudia pia maeneo mengine ya bara la Asia. Kule India alijaribiwa kuuawa Rais Narendra Modi mara kadhaa, lakini bado wamemchagua tena safari hii na analiongoza taifa hilo.
Okay, hicho ndicho ambacho kimejiri kutokea nchini Marekani na tutazidi kukupa updates kabisa kuhusiana na tukio hilo ambalo linazidi kuchukua nafasi katika siasa ya Marekani lakini pia dunia kiujumla. Lakini mwisho kabisa, moja kati ya kitu ambacho Trump alikifanya baada ya kunyanyuka pale, aliweka ishara ya ngumi juu kwa watu wake akiwaambia kwamba tuko pamoja, lakini alionekana akivuja damu nyingi kwelikweli katika sikio lake, kisha akapelekwa hospitali na hali yake ilikuwa ni nzuri, na baadaye kuondoka kwa ndege kuelekea New Jersey. Kwa hiyo ndio hivyo ambavyo imetokea huko.
Hii hapa ni VOT Media, mimi naitwa Allen Sniper, nilikuwa na Mobin Yusuf. Tutakuletea updates kuhusiana na tukio hili. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
VOT Media, tumechangamka.